Sio kwa ajili ya kitabu au hii ni sadaka yako kwa Bwana. Maarifa aliyopo huku ni zaidi ya sadaka unayotoa, ni zaidi ya fedha unayotoa. Haleluya. Basi kama huna na unakihitaji, vitabu bado vipo na unaweza ukaja pale dukani, ama kwa sasa hivi kama utakuwa unavihitaji nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tufunge macho na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uishie juu mbinguni, unayeketi mahali pa juu sana, palipoinuka na palipotukuka, watoto wako majira haya ya asubuhi tumejihudhurisha asubuhi mbele zako katika nyumba yako. Bwana, tuko tayari kusikia kwako. Tuna kiu, tunyweshe wewe. Tuna njaa, tulishe wewe. Nafsi zetu zishibishwe na neno lako la uzima asubuhi ya leo. Neno lako likatusaidie kuishi sawasawa na mapenzi yako siku zote. Maana umesema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawawekeni huru. Kweli yako asubuhi ya leo ikafanyike uhuru wa maisha yetu, uhuru wa huduma zetu, uhuru wa ndoa zetu na kazi zetu na katika familia zetu. Ukaonekane wewe kwa nguvu nyingi na kwa uweza mkuu wa Roho wako Mtakatifu, ukimfundisha kila mmoja kwa kadiri ya uelewa wake. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Yes, kama nilivyotangulia kusema, wiki iliyopita tulikuwa na mapitio, mwendelezo wa mapitio ya kitabu, na tulikuwa sura ile ya 7 tukizungumzia namna imani inavyotusaidia kumtii Mungu, namna imani inavyotusaidia kumtii Mungu. Tumetoka katika sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya 4 na sura ya 7. Sura ya 4, ya 5 mpaka tukafika sura ya 7 ya kitabu hichi. Na tumeona huku nyuma mambo mengi ambayo tumejifunza tangu siku ile, au katika sura hii ya kwanza tukazungumzia habari ya kufahamu au mtu kuwa na uelewa kwamba shetani yupo, na tukapewa tafsiri nyepesi sana tunapozungumzia magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na vidudu vidogo vidogo wakiwemo virus. Ni vijidudu vidogo vidogo ambavyo havionekani kwa jinsi ya macho. Wanasayansi wanatumia vifaa zaidi ya macho haya ya kawaida ili kuvitazama na kuviona. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu, akawa anatutafakarisha kwa namna ya kuamini kwamba shetani yupo, iwe unamuona kwa macho, iwe haumuoni kwa macho, unachopaswa kujua ya kwamba shetani yupo. Na ndio maana msingi wa kitabu unatuambia tunapaswa kumtii Mungu ili tuweze kumpinga shetani kwenye maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye huduma na kwenye chochote kile ambacho tunakifanya. Hiyo ilikuwa ni sura ya kwanza, na sura ya pili tukaona anguko la shetani, akitueleza namna ambavyo kiburi kiliinuka juu ya shetani alipokuwa mbinguni na akafanya vita pamoja na malaika, lakini Biblia inatuambia hakuweza kushinda wala mahali pake hapakuonekana, pamoja na malaika, pamoja na wafuasi aliokuwa nao kipindi hicho. Na malaika wa Mungu aliweza kumpiga shetani na kumtupa chini. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaona jinsi inavyotueleza kwa habari ya ishara na vita vilivyotokea mbinguni mpaka shetani akashushwa duniani. Na katika sura nyingine tukaangalia habari ya wafuasi wa shetani. Akaeleza mtumishi vizuri kuhusiana na wafuasi wa shetani, wale ambao wanaambatana naye kufanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ama makusudi ya Mungu. Lakini baada ya hapo tukaona sura ya 4 inatupeleka kufahamu kwa nini tumpinge shetani. Hiyo ilikuwa sura ya 4. Lakini sura ya 5 tukafundishwa kwa habari ya mamlaka inayotusaidia sisi kumpinga shetani. Na mwandishi akasema vizuri ya kwamba tangu hapo Edeni mwanadamu hakuwa na uwezo tena wa kumpinga shetani baada ya kuruhusu dhambi kupita au kuingia kwenye ulimwengu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo mamlaka yetu tusaidia kumpinga shetani wakati huu. Hapana mwanadamu awaye yote anaweza kumpinga shetani kama Yesu Kristo hayupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo jambo ambalo mtumishi wa Mungu alisisitiza sana katika sura ile ya 5. Na sura ya 6 mtumishi wa Mungu alizungumzia kwa habari sasa kiini cha kitabu Mtii Mungu. Alizungumzia sana kwa habari ya kumtii Mungu na vitu kadha wa kadha ambavyo tunapaswa kuvifanya Ili tuweze kumtii Mungu. Yapo mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu aliyazungumzia. Mojawapo ni zile hatua za kumkaribia, za kumtii Mungu. Mojawapo ni kumkaribia Mungu, lakini pia kuhakikisha tunajitakasa kila wakati, lakini kuwa na nia moja, kuchagua kuwa na nia moja, tusiwe watu wa nia mbili. Lakini jambo lingine akatusisitiza sana, baina yetu sisi na dunia, hatupasi kushirikiana na ulimwengu. Haleluya. Na sura ya 6 ambayo tuliiona wiki ya jana ama Jumapili iliyopita ni habari ya imani inavyotuwezesha kumtii Mungu ili tuweze kumpinga shetani. Tuliangalia vitu vingi pale, na ndivyo ambavyo mtumishi ameandika katika kitabu chake, imani ni kama kiunganishi kati ya sisi na Mungu. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuweza kushare ama kuwa na mutual benefit kati yetu na Mungu, yani kinatuunganisha sisi na Mungu ili ile mamlaka ya wazi ya Mungu iwe juu yetu kutusaidia kumpinga shetani. Lakini anasema imani ndiyo inayotuwezesha sisi kuweza au kuwa na shauku ya kumpendeza Mungu. Unapompendeza Mungu moja kwa moja unajiepusha na uovu. Kwa maana hiyo lazima Mungu atakuwekea wigo, atakukinga na kila aina ya dhoruba ama uharibifu ambao anauleta shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasema ni imani ndiyo inatuwezesha sisi kuwa na nidhamu katika usemi, katika mwenendo na vitu kadha wa kadha kupitia kitabu hiki katika sura ile ya 6. Lakini leo tunaingia katika sura hii ya 7 katika sura ile ya 7 ndio tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na imani inavyotusaidia kumtii Mungu. Lakini katika sura hii ya 8 tunazungumzia habari za kumpinga shetani. Hapa tunaingia sasa katika utekelezaji. Huku nyuma tulikuwa tunaelezwa namna gani shetani jinsi alivyo na jinsi gani sisi tunapaswa kuwa ili tuweze kumshinda. Huku katika sura hii ya 8 tunaingia katika utekelezaji wa kile ambacho tumefundishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mpingeni shetani. Hebu mgeukie jirani yako mwambie mpinge shetani. Kama una jirani yako mgeukie mwambie mpingeni shetani. Sijasikia. Mpingeni shetani. Yes, hiyo ndio sura ya 8 tunayoingia leo. Na mtumishi wa Mungu anaanza kwa kukoti kile kitabu cha mwandishi, kile kitabu cha mtume Yakobo katika sura ile ya 4 mstari wa 7, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Baba anaanza kwa kukoti neno hili linalotoka katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 na mstari wa 7. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na anaendelea kwa kusema ya kwamba haya ni maneno yaliyobeba amri na maelekezo. Naomba tuwe wote pamoja. Haya ni maneno yanayobeba amri na maelekezo kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kuacha kumtii Mungu na kutompinga shetani ni kuvunja amri ya Mungu. Anatoa msisitizo hapa, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Baba anafafanua maneno haya anaposema maneno haya ambayo mtume Yakobo anaandika kwa ajili yetu. Basi katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anatueleza ya kwamba neno mpingeni ama maandiko haya au maneno haya yamebeba amri yakimtaka kila mmoja wetu kuhakikisha anamtii Mungu na kumpinga shetani. Yamebeba amri. Na maana ya amri, lugha nyepesi ya amri, haya ni maagizo ambayo ni ya wazi kabisa, ambayo anapewa mtu kutoka kwa mtu mwenye mamlaka, alafu yanahitaji utekelezaji bila kupingwa. Ni maagizo yanayotolewa. Maana ya amri ni maagizo yanayotolewa na mtu mwenye mamlaka yanayopaswa kutekelezwa bila kupingwa. Ndiyo maana ya amri. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anasema hapa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na anatoa maelekezo. Kwa maana hiyo, kuto kumpinga shetani ni kuvunja amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mgeukie tena jirani yako, mwambie mpingeni shetani. Mwambie tena, kuto kumpinga shetani ni kuvunja amri ya Mungu. Yes. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anaandika zile amri 10 katika zile mbao mbili na anampa Musa kwa ajili ya watu wa Israeli. Anaandika kabisa, mimi ni Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Israeli, usione Mungu mwingine ila mimi. Anaeleza mambo mengi, ushike Sabato, uheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Anasema usiue, usizini, usiibe. Hayo ni maagizo ambayo moja kwa moja mtu anapaswa kutekeleza. Maana yake kuto kutekeleza maagizo hayo ni kuvunja amri na sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapovunja amri, maana yake unajitafutia matatizo, unajitafutia au unajiweka katika hatia kwa sababu hujaitekeleza ile amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika sura hii ya 8 yako mambo ya msingi sana ambayo unapaswa kuzingatia, na nimeyagawanya katika maeneo makubwa mawili. Maeneo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni nini? Unaweza kuandika ni nini kinatokea usipompinga shetani? Ni nini kinatokea usipompinga shetani? Baba ameeleza vizuri, nitakuchambulia kwenye sura hii. Ameeleza vizuri ni nini kinatokea usipompinga shetani, na ndio maana anatusisitiza sana kuingia katika utekelezaji ama utendaji kazi wa kumpinga shetani. Lakini jambo la pili na la msingi sana ni vitu vitakavyokusaidia wewe kuvitekeleza ili uweze kutekeleza jukumu la kumpinga shetani. Jambo la kwanza ni nini kinatokea usipompinga shetani. Alafu jambo la pili ni mambo yatakayokusaidia kutekeleza jukumu la kumpinga shetani. Sasa nitabezi sana leo katika eneo hili la kwanza, nini kinatokea tusipompinga shetani, kwa sababu ni sura ndefu kidogo. Kwa hiyo nitabezi na eneo hili moja, lakini eneo la pili tutaliangalia siku nyingine Mungu akitupa kibali. Katika sura hii ya 8 ukisoma vizuri, naamini wote tumepitia, ukisoma vizuri utapata vitu hivi ambavyo ninakueleza. Baba ameviandika ni nini kinatokea pale ambapo mtu hatampinga shetani, kwa sababu amesema neno kumpinga shetani kutokana na kamusi. Anaeleza katika aya ya pili, neno kumpinga shetani kwa mujibu wa kamusi lina maana ya kuzuia kutendeka kwa jambo kwa kutumia maneno au vitendo. Neno kumpinga au kupinga lina maana ya kuzuia. Katika aya ya pili ya kitabu chetu ukurasa ule wa 35, lina maana ya kuzuia kutendeka kwa jambo kupitia maneno ama matendo. Ndiyo maana ya kupinga. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anatutazamisha hapa kwamba tutafakari ya kwamba tunaposema kumpinga shetani, maana yake ni kujitoa thabiti sawasawa kupitia maneno yetu na matendo yetu kuhakikisha tunampinga au kuzuia kazi za shetani zisitendeke kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema Mungu amekipitisha kitabu hiki katika mikono yako ili ukisome na ufahamu kuwa shauku ya Mungu kumfanya kila mtu aweze kujitenga na uharibifu unaokusudiwa na shetani. Moja, katika ndoa; mbili, katika biashara; na tatu, katika maeneo yote ya maisha yetu. Na anasema katika kitabu kile cha Yohana 10:10, na ndiyo maana Biblia inatuambia mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili mwe na uzima, kisha mwe nao tele. Baba anatueleza lengo la shetani ama kusudi la shetani katika sura ile ya 4 inatueleza kwa nini tumpinge shetani. Inatueleza kabisa kupitia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 12. Shetani alipotupwa ulimwenguni alikuwa na ghadhabu na hasira kubwa sana. Kwa hiyo nini anachokifanya sasa? Anafanya vita na wale wanaomwamini, wale wenye kuzishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, ili wasiendelee kumwamini Mungu tena. Hicho ndicho ambacho shetani Anakifanya. Ukisoma mbele kwenye kitabu utaona mambo mengi ambayo Biblia inatueleza kazi za shetani anazozifanya. Mojawapo ni kuudanganya ulimwengu. Kwa hiyo kwa nini anaudanganya ulimwengu? Ni ili kuhakikisha anawapata wale ambao wanazishika amri za Mungu na shuhuda za Mungu aliye hai, shuhuda ya Kristo Yesu Bwana wetu, atuondoe katika mtazamo wa namna hiyo ili apandikize cha kwake kusudi alete uharibifu. Sawa sawa na kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi aji ili aibe. Anasema hivi, mwivi anapokuja lengo lake ama kusudi lake ni kuiba, cha kwanza, alafu kuchinja cha pili, alafu cha tatu ni kuangamiza ama kuharibu. Hayo ndio malengo makubwa ya shetani. Jambo lolote ambalo shetani atalifanya si rafiki yako kwenye maisha yako. Jambo lolote ambalo shetani atalifanya si rafiki yako kwenye huduma yako, si rafiki yako kwenye ndoa yako, si rafiki yako kwenye usichana, kwenye uvulana, si rafiki yako kwenye kazi ama biashara yako. Anapokuja, anakuja akiwa na lengo nyuma yake la kuharibu ama kuleta uharibifu ama kuua ama kuchinja. Lakini Yesu Kristo anasema nalikuja ili muwe na uzima kisha tuwe nao tele. Haleluya. Kama nilivyokuambia, sasa nitakupitisha nikuoneshe nini kinatokea tusipompinga shetani, ili ndani yako sasa iumbike shauku ya kutaka kumpinga shetani kwenye maisha yako popote pale ambapo Mungu amekuweka kwenye eneo lolote la maisha ya kwako. Jambo la kwanza, katika aya ya 3 Baba anaandika kwamba shetani anakuja katika ndoa. Kama shetani akija katika ndoa yako ni kusudi aibe furaha, amani, mafanikio ya ndoa, mwisho alete uharibifu juu ya hiyo ndoa ama kuiua kabisa. Kwa hiyo noti, jambo la kwanza, adui anapokuja aidha ni kwenye ndoa ya mtu, amebeba kusudi la kuiba furaha katika familia, ama katika hiyo ndoa amebeba kusudi la kuondoa amani katika familia, amebeba kusudi la kuleta uharibifu ama kuiua ndoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo kama upo tayari ndoa yako iharibike, upo tayari ndoa yako ife, endelea kuchekelea namna ambavyo shetani analeta uharibifu kwenye maisha kwako. Hilo ni jukumu lako, lakini Biblia inatueleza ama mtumishi wa Mungu anatueleza ya kwamba jambo la msingi tunalopaswa kujua, shetani anapokuja katika maisha kwetu, lengo lake ni kuleta uharibifu. Kama lengo lake ni kuleta uharibifu, maana yake sisi tumepewa mamlaka ya kumpinga. Lazima utumie hiyo mamlaka kwa ajili ya kumpinga, kuhakikisha ndoa yako inabaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha huduma inabaki salama. Kinyume na hapo, maana yake shetani atapitisha uharibifu na ataua kile ambacho Mungu alikianzisha kwa nia njema. Haleluya. Lakini jambo la pili utaona hapa katika huduma, kama ni katika huduma, shetani analeta nini? Mtumishi wa Mungu anasema katika huduma shetani anaweza kuleta, anaweza kufanya huduma isikue, jambo la kwanza, lakini pia huduma isikubalike, lakini pia huduma ikafa kabisa. Ndivyo ambavyo anazungumzia mtumishi katika kitabu hichi. Kwa hiyo lazima anachotaka kutufahamisha hapa ni tuwe na uelewa mpana juu ya namna shetani anavyofanya kazi na nini kinatokea tusipompinga. Maana yake kwenye huduma zetu, kama hakutakuwa na waombaji katika kanisa, kama hakutakuwa na wamama waombaji katika kanisa, Biblia inasema vizuri katika kile kitabu cha Yeremia, anasema kwa sababu, anasema nitafutieni wanawake waombolezaji. Wakati anazungumza kwa habari ya mji wa Yerusalemu, wakati ambapo anatangaza kuja kuharibiwa kwake, anasema wako wapi wamama waombolezaji? Kwa sababu mauti imepanda madirishani, ipate kuwakatilia mbali. Maana yake adui amepata nafasi ili aharibu kile ambacho Mungu amekianzisha. Kwa hiyo maana yake kama ni katika kanisa, hakutakuwa na waombaji ndani ya kanisa waliojitoa kikamilifu kwa ajili ya kuomba katika kanisa, sawa sawa na kitabu cha Isaya, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Kama hakutakuwa na walinzi wa namna hiyo, wa kuomba kwa ajili ya kanisa, wa kuomba kwa ajili ya ndoa zao, wa kuomba kwa ajili ya huduma zao, wa kuomba kwa ajili ya maisha yao, uwe na uhakika kabisa mwisho wa siku shetani ataleta uharibifu na kuua kile kilichoanzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho mtumishi anataka kututafakarisha hapa, tuelewe na tufahamu makusudi aliyobeba shetani nyuma yake. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili, anazungumza vizuri katika sura ile ya pili, katika Wakorinto wa kwanza katika sura ya pili mstari wa 11 anasema hatuachi kuzitambua fikra, shetani asipate kuwashinda kwa sababu hatuachi kutambua fikra zake. Ukisoma kwenye Biblia zingine zinatafsiri neno fikra mipango, anazungumzia adui asiwashinde kwa sababu tunafahamu mipango yake, kwamba anapokuja kwenye maisha yetu lengo lake ni kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima wawepo watu ambao wanasimama kuhakikisha huo uharibifu hautokei. Kama kina Habakuki wakati ule anasema nitasimama katika zamu yangu nione kile ambacho Bwana atakachoniambia kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Ndivyo ambavyo Mungu anatafuta. Katika Ezekiel anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama kwa ajili ya boma ili kupatengeneza mahali ambapo pamebomoka. Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo atakayesimama ili kuhakikisha kazi za shetani hazipati nafasi kwenye kile ambacho yeye amekianzisha. Haleluya. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, lazima kila mmoja atakuwa na shauku kila siku kutamani kwamba ili awe salama kwenye maisha yake, ana shauku kubwa ya kumpinga shetani kila wakati. Anatembea akimpinga shetani kwa sababu anajua akitulia kidogo lazima ataleta uharibifu kwenye maisha ya kwake. Lakini jambo lingine ambalo mtumishi wa Mungu anazungumzia hapa, anasema shetani asipopingwa, nimekuambia shetani asipopingwa mambo haya ndiyo yanayotokea. Moja, nimekuambia anaiba amani ama furaha katika ndoa, analeta uharibifu na mwisho wake wa siku anaiua ndoa kabisa. Lakini kama ni kwenye huduma, anafanya huduma isikue, anafanya huduma isikubalike, maana yake huduma haipati kibali. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo katika eneo hilo vinashikilia. Kwa hiyo watu watahubiriwa, lakini hakuna kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Adui ataleta na mambo ya namna hiyo, mwisho wa siku ile huduma inakufa. Lakini anasema kwenye maisha ya mtu nini ambacho anakifanya? Adui anaiba afya ya mtu, anaiba afya ya mtu. Alafu akishaiba afya ya mtu, kuna mambo mengine yanayoendelea kwenye maisha ya mtu. Anasema ya kwamba anaiba afya ya mtu, anakupa mashaka, anakupa wasiwasi na anakunyima utulivu. Mwisho wa siku anakupa roho ya kukata tamaa, na akisha kukupa roho ya kukata tamaa ndani yako anaachilia na roho ya mauti, kwa sababu ukishaanza kuona haiwezekani ndani yako utaanza kutafuta alternative, nini cha kufanya, kwa sababu haiwezekani, unaona sina umuhimu wa kuendelea kuishi. Hivyo ndivyo ambavyo adui anafanya kazi ili kuhakikisha ana kipanda cha kwake na kuleta uharibifu juu ya wana wa Mungu. Kwa hiyo kama ataiba afya, akaachilia wasiwasi juu ya mtu, akaleta na mashaka, mwisho wa siku yule mtu anapoona mambo haya yote yamenizunguka, nina faida gani ya kuishi? Ndicho ambacho mke wa Ayubu alimwambia Ayubu alipoona kwamba mifugo imekufa, watoto wamekufa, mume amepatwa na magonjwa, heshima yake imepotea, vyote alivyokuwa navyo havipo tena, akasema una faida gani ya kuishi Ayubu? Mkufuru Mungu ili ufe. Kwa hiyo shetani anapopitisha mambo ya namna hiyo ni kusudi aitafute roho yako. Kwa hiyo kama hutakuwa na uwezo wa kutambua fikra au mipango yake kwako, lazima atakushinda. Ndio maana mtumishi wa Mungu anatufundisha haya ili tutambue, alafu ndani yetu tuweze kumpinga kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kumzuia kwa maneno yetu, kumzuia kwa matendo yetu, na kumzuia pia kwa mawazo yetu, ili asipate au asilete uharibifu kwenye maisha ya kwetu. Lakini jambo lingine anasema adui anapopata nafasi hiyo, kama hatapingwa, kitu kingine ambacho anakipitisha, anajenga mambo yake ama vitu vyake, anajenga na kupanda vitu vyake, na mwisho wa siku anaweka uhalali wa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakutakuwa na watu ambao wataomba kwa ajili ya ndoa zao, Wataomba kwa ajili ya kanisa, wataomba kwa ajili ya familia zao, wataomba kwa ajili ya elimu zao, wataomba kwa ajili ya maisha yao. Adui anapopata fursa anapanda kitu cha kwake, na akishapanda, akikisha kijenga ndani yake, anapata uhalali wa kumiliki. Kwa hiyo anajiwekea umiliki, kwa sababu hakuna anayempinga. Anajiwekea umiliki juu ya vitu vyote ambavyo tayari ameshavijenga, ameshavipanda. Kwa hiyo kama ni kwenye ndoa, atajiwekea umiliki, utawala wake pale kwenye ndoa. Kama kwenye huduma, tayari atapata uhalali kwenye huduma. Mwisho wa siku, ndio maana Biblia inatoa, mwandishi anasema huduma haitakuwa, mwisho wa siku haitapata kibali, na alafu hatimaye inakufa, kwa sababu ameshajiwekea umiliki pale na hakuna anayemgasi au anayemsumbua, anayesema toka, anayemkemea. Kwa hiyo ngome yake inapata nguvu pale, na mwisho wa siku anasimamisha cha kwake kinapata nguvu, cha Mungu kinakufa, kwa sababu hakukuwa na waombaji wa kuhakikisha wanampinga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie shime unapoyasikiliza mambo haya, kama ni kwenye ndoa yako, ni kwenye familia yako, hakikisha mambo haya unayafanya kwa vitendo, kwa sababu huku tumeingia kwenye utendaji sasa, kwamba kila mmoja anakuwa na jukumu la kumpinga shetani kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema katika kitabu kile cha Yeremia, katika kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Mungu anasema na Yeremia, angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya ufalme, ili kitu cha kwanza, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haya mambo ya msingi ambayo Mungu anasema na Yeremia katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 10, anasema nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa na juu ya falme. Kitu cha kwanza, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza. Alafu kisha fanya hivyo vyote, jenga ama jenga na kupanda msingi wa kimungu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Miaka kama 11 iliyopita nilipokuwa sekondari kidato cha pili, ile shule, wakati shule niliyokuwa nasoma kulikuwa kuna vitu vingi. Nilipoanza tu form 1 nilienda kwenye notice board, matokeo yalikuwa yametoka ya mitihani. Kwa hiyo nilienda kwenye notice board kuangalia hali ya matokeo ya ile shule ipoje, alafu nijiweke na mimi katika position gani, ninaweza kutoboa ama siwezi. Kwa hiyo nilipoenda kuangalia matokeo yale, nilikuta matokeo ni mabaya mno ya shule. Yalikuwa ni mabaya mno kiasi kwamba hayaelezeki kuyataja, kwa sababu hakukuwa na ufaulu kabisa mzuri kwenye shule. Ndani yangu nikaanza kujiuliza, kwa nini kama hii shule hakuna ufaulu wa namna hiyo, mimi nawezaje kuvuka hapa? Na nini kinachosababisha kusiwe na ufaulu kwenye shule wakati walimu wapo na wanafunzi wapo na wanafundishwa? Nini kinachosababisha? Kwa hiyo ilinifanya nianze kuchunguza, nianze kuangalia ni kwa sababu gani, ni nini kinaendelea. Nikaja kupata taarifa kwamba moja, wakati shule inaanzishwa, wananchi wa ile shule au wananchi wa lile eneo hawakutaka kabisa ile shule ianzishwe mahali pale. Hawakutaka kabisa ile shule ianzishwe kwa sababu ilikuwa ni eneo la makaburi. Walitaka pale paendelee kuwepo sehemu ambapo watawahifadhi watu wao. Hawakutaka kabisa ile eneo lijengwe shule. Lakini miaka kama 5 iliyopita, wakati sasa mimi nasoma, nikapewa taarifa kwamba, nikaambiwa katika kuchunguza, nikaambiwa walikuja watu wa aina fulani kutoka nchi za nje, wakapewa ruhusa kufanya matambiko kwenye eneo lile la shule. Wakapewa ruhusa ya kufanya matambiko kwenye eneo la nini? La shule. Nikaanza kujumlisha ama kuunganisha hizo doti. Nikasema, huko nyuma ilikuwaje kabla ya hapo? Wakaniambia nyuma kulikuwa ufaulu mzuri tu, lakini baada ya kutokea au baada ya kuwepo kwa matambiko ya namna hii, ghafla hali ya ufaulu wa shule ikashuka. Nikajua okay, shetani alipata uharibifu, alipata mlango wa kuleta uharibifu kwenye shule. Kwa hiyo nikaanza kuorganize wenzangu pamoja na walimu baadhi, tukawa tunafanya maombi kabisa ya dhati kuhakikisha tunang'oa kila asili ambayo Ilipandwa na shetani kwa ajili ya kuharibu elimu au kuharibu kiwango cha ufaulu wa shule. Na Mungu akawa ananipitisha katika maeneo mbalimbali na kunipa maelekezo tofauti tofauti. Akanipa maelekezo kitabu kimoja katika Injili ya Marko 13 mstari wa 30. Akanipa uhakikisho sasa kwamba kile tunachokifanya na nini ambacho atakifanya baada ya sisi kuingia kwenye maombi. Akaniambia kizazi hiki hakitapita kabla ya mambo hayo yote kutukia. Kwa hiyo nikawa napata msukumo ndani yangu wa kuendelea kuhakikisha kwamba adui hana nafasi ya kuleta uharibifu tena, na tutaondoka hapa tukiwa tumemshinda, na baada yetu watakaokuja nyuma yetu lazima watatembea katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuhakikishe wakati namaliza, yale yote tuliyomuomba Mungu yalitimia, na baada ya hapo mwendelezo wake ukawa zaidi ya sisi tulivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakupa taarifa ya namna hii? Ni kukuonesha kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kawa yanaendelea kwenye maisha yetu, wewe utambui na hauna hata namna, hauna sababu za kujibidisha kutambua kwamba ni shetani anafanya kazi, na mwisho wa siku anakuweza, anakushinda. Niliwahi kuambia shetani siku moja akimweza mtu, yule mtu shetani hawi adui yake tena, anakuwa bwana kwake, anakuwa mtawala. Kwa hiyo kama shetani kikushinda, hawi adui yako tena, anakuwa ni mtawala kwenye maisha yako. Atakufanya, yani atafanya kile chochote anachotaka kwenye maisha yako kwa sababu amekwisha kukuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya nimekueleza ili ndani yako kuwepo na shauku ya kutaka kumpinga shetani, kwa sababu tunapoelekea mbele huku tunaelezwa vitu ambavyo vitatusaidia sisi kumpinga shetani, lakini hapa ninakueleza ni ili ujue shetani yupo na asipopingwa ni nini kinatokea. Jambo ambalo la mwisho ambalo nataka nikuoneshe linatokea, anatoa mfano hapa wa binti mmoja ambaye alikuwa kidato cha 4. Sasa wakati wanamuombea, anasema wakati wanamuombea huyu binti mapepo yakalipuka ndani yake. Alafu wakamuuliza waombaji, baba na yeye akiwepo, wakati wanasema tunamwombea huyu binti, akauliza kwa nini mnamtesa huyu binti, na mlianza kumtesa lini huyu binti, na mliingia kwa namna gani? Mapepo yakalipuka, akasema huyu binti tulimvaa tangu akiwa mtoto, na tangu muda huo tumekuwa tukimtesa. Sasa kitu ambacho ninachotaka nikuoneshe hapa, na baba anaandika, kama shetani hatapingwa, anasimamisha utawala wake na ngome. Bwana Yesu asifiwe. Akishavisimamisha vitu vya namna hii, maana yake ameshakuweza kwenye kila eneo la maisha, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kitu chochote. Kama hatapingwa, anapata mamlaka ya kuanzisha utawala wake pale pamoja na ngome yake au madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anatueleza vizuri, huyu binti alikuwa ameingiwa na pepo tangu akiwa mdogo, na kwa miaka yote hiyo anatembea akiwa na pepo. Wanamtesa, shetani anaamua kufanya vile anavyotaka ndani ya mwili wa huyo binti. Biblia inatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima ukatae ndani yako kutumikishwa na shetani jinsi anavyotaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo ya kumpinga, yani ukishafahamu kwamba mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, huna nafasi ya kumpa shetani mwili wako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwa namna yoyote, iwe ni kwenye ndoa, ni kwenye maisha, unakuwa na shauku ya kumpinga, nguvu ndani yako ya kumpinga, uelewa na maarifa unayoyatafuta ni kwa ajili ya kumpinga shetani, kwa sababu tumesema mwisho wa siku anapokuja analeta uharibifu. Lengo lake ni kuua, lengo lake ni kuharibu, ni kuleta uharibifu ambao mwisho wa siku unaua kile kitu chema ambacho Mungu alikianzisha kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafakari katika kitabu, namalizia hapa katika Injili ya Mathayo, na baba ameandika Injili ya Mathayo sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 28. Anaeleza kwa habari ya huyu mtu mmoja ambaye alikuwa akisumbuliwa na pepo. Wakati Yesu amemaliza kuwahudumia watu wa nyumbani kwake katika ziwa Galilaya, wakati anazungumza na makutano, akawaambia wanafunzi wake, kipelekeni chombo upande wa mashariki wa Galilaya. Wakavuka kwenda mji mmoja ama nchi ya Wagerasi, wengine wanaita Gadara, nchi ambayo kulikuwa ni watu ambao hawamfahamu Mungu, watu ambao wana ibada zao za miungu.
Na kwa nini tunasema ni watu ambao walikuwa wamfahamu Mungu na wana ibada zao za miungu? Kwa sababu wakati tu wanafika katika ule mji, Biblia inatuambia alikuwepo kijana ambaye anasumbuliwa na pepo. Ndani yake kulikuwa na pepo wengi ambao wamemvaa yule kijana, na wakati mwingine watu walikuwa wakimfunga, wanamfunga na minyororo, lakini kwa sababu nguvu ya yale mapepo yaliyokuwa ndani yake yanamtesa kwa muda mrefu, alikuwa na uwezo wa kukata chuma zile, alikuwa na uwezo wa kukata zile chuma. Wanamfunga lakini anakata, wanamfunga lakini anakata, anaenda kuishi peke yake makaburini, ndio alikuwa makazi yake huyu huko. Na mwisho siku anachukua mawe na kujichanja chanja kabisa, anatoka damu. Kwa sababu gani? Yale mapepo ndio yaliyokuwa yanamsukuma ndani yake. Mtu huyu ameteswa na pepo kwa muda mrefu. Sasa nataka nikuambie, nikuonyeshe vitu viwili hapa. Kama shetani akipata nafasi kwa namna hiyo kwa ajili ya kuharibu, anaharibu maisha ya mtu kwa namna hiyo, unakuwa na sababu gani ya kuto kumpinga? Lazima ndani yako uhakikishe unampinga sawa sawa. Sijui una ndugu zako wangapi ambao wanateswa na shetani kwenye mambo mbalimbali. Sijui una ndugu zako, wewe na mimi tupo hapa tumepata hiyo neema ya kuwa kanisani, lakini sijui una ndugu zako wangapi ambao wanatembea katika kongwa la utumwa wa dhambi, wana vifungo mbalimbali ambavyo shetani amewashikilia na miaka na miaka hawatoki humo, kwa sababu tayari shetani ameshaweka mamlaka, ameshaweka ngome kwenye maisha yao. Lakini sijui, Biblia inatueleza nchi hii ya Gadara ilikuwa ni watu ambao hawamchi Mungu, watu ambao walikuwa na miungu yao. Lakini sijui sasa wewe huko unapotoka ama mahali unapoishi, inawezekana unatoka katika nchi ambayo inafanana na Wagerasi, nchi ya Wagerasi, ya kwamba unatoka eneo ambalo kuna miungu, eneo ambalo kuna vitu vinavyoshikilia maisha ya watu wengine, ama unaishi kwenye eneo ambalo linashikilia maisha yako, linashikilia ndoa yako, linashikilia huduma, na hautaki kumpinga shetani. Maana yake unaruhusu, unampa shetani fursa ya kutawala na kuanzisha ngome, na mwisho wa siku ataleta uharibifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatoka kwenye eneo la namna hiyo, ama unaishi kwenye eneo la namna hiyo, ni vyema na kutambua kabisa una kila jukumu na sababu zote za kuhakikisha unampinga shetani kwa nguvu zote, kwa sababu mamlaka hiyo Mungu ameshaachilia ndani yetu, ameshaachilia ndani yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi tu kutumia ile mamlaka ambayo ametupa kuhakikisha tunampinga shetani kwenye maisha yetu. Kama kuna watu ambao wanateswa na adui kwa muda mrefu, ukisoma kitabu kile cha Isaya 42 mstari wa 22, wakati unamalizia, neno la Mungu linasema watu hawa wamewekwa kwenye mashimo, watu hawa wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, lakini hakuna watu wanaosema rudisha, hakuna watu wanasema okoeni, kwa sababu tayari adui ameshapata fursa, mpenyo wa kuwagandamiza hawa watu, na hakuna waombaji wanaompinga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wiki lijalo tutamalizia huko ambapo tunatakiwa tuende, lakini nimekutafakarisha haya na ndiyo ambayo Baba ameanza kutueleza hapa. Kwa nini tumpinge au tunapaswa kumpinga shetani? Lakini lazima tunapompinga shetani ujue kwamba shetani anapokuja kuna mambo ambayo anayaleta na lengo lake ni uharibifu. Kama lengo lake ni uharibifu, maana yake wawepo watu waombaji watakaozuia huu uharibifu kutokea. Huo uharibifu kutokea kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye elimu, kwenye afya. Wawepo waombaji ambao watahakikisha wanatembea na Mungu sawasawa, ili adui asipate nafasi. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako ili kuhakikisha kunakuwa na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, ninakushukuru neno hili ambalo umelipitisha tena kwa watoto wako asubuhi ya leo. Wewe unatukumbusha habari ya yale ambayo tunapaswa kuyafanyia utekelezaji. Jukumu letu tangu shetani alipoanguka, siku zote amekuwa akifanya uadui na uzao wako na kanisa lako, lakini sisi umetupa mamlaka na umetuambia tukutii wewe, na umetupa mamlaka kuhakikisha tunampinga shetani. E Bwana, umetufahamisha tujue ya kwamba Lengo la shetani ni kuleta uharibifu. Lengo la shetani ni kuharibu amani, ni kuondoa amani kwenye ndoa zetu, ni kuondoa furaha kwenye ndoa zetu, na mwisho wa siku kuleta uharibifu kwenye ndoa zetu na kuziua ndoa. Lengo la shetani ni kuleta uharibifu na kufanya huduma zisikue, huduma zisipate kibali, na mwisho wa siku kuua huduma zetu. Lengo la shetani, kazi yake na lengo lake ni kuhakikisha anaiba afya za watoto wako, anaiba afya za watoto wako na kuachilia magonjwa, na kuachilia wasiwasi, na kuachilia mashaka, na roho ya kukata tamaa, na roho ya mauti, ili kuhakikisha anawapata watoto wako. Lakini Bwana umetuambia tumpinge shetani, na umetuambia kabisa tusipompinga atahakikisha anapanda vitu vyake, anajenga mambo yake. Lakini kwa neno lako umesema kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninakusihi Bwana juu ya watoto wako asubuhi ya leo, neno hili likafanyike utendaji kazi ndani yao wanapotoka Bwana mahali hapa, na wanapolisikia, walipolisikia Bwana, likaumbike ndani yao, likafanyike mwili, likafanyike utendaji kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya kuleta usalama kwenye huduma, kwa ajili ya kuleta usalama kwenye ndoa zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye maisha yao, ili Bwana mwisho wa siku ukapate kuwa pamoja nasi siku zote. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yachukue mambo haya very seriously. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akiingia anatanguliza mguu tu hivi kidogo aone kama atapewa upenyo. Nakumbuka kule kwetu kuna jirani alikuwa anaingia kidogo kidogo kwenye eneo letu. Maana sijui kapanda mgomba, maana sijui kapanda maua, maana sijui kapanda nini. Mwisho wa siku akaja akatangaza kwamba lile eneo ni la kwake. Baba yetu akaambia, ardhi ni kitu gani bwana? Tutakufa tutaiacha, mwacheni tu. Akakata hivi akaambia chukua. Kwa nini? Kwa sababu alianza kidogo kidogo mpaka siku akajiona kama na uhalali wa kutangaza kwamba eneo ni la kwake, na anajua kabisa eneo sio la kwake. Lakini wote baba yangu, yeye na wote washakufa wale, maana ilikuwa ni kizazi hicho washakufa. Lakini baba alisema tu hatuwezi kugombania ardhi, mwacheni achukue. Lakini shakufa. Sasa shetani ndipo anavyoingia. Utaona ni mambo madogo madogo tu, lakini anaingia kidogo madogo madogo, anaingia, mwisho wa siku hatoki, anakwambia mimi hapa niko hapa siku nyingi. Ndio maana huu mfano wa huyu binti akiwa mdogo, mapepo yanakuja kutolewa akiwa form 4. Hebu imagine unaanzia wapi? Umri huu mdogo amepewa sijui biskuti, umri mdogo ndio kaingia mpaka form 4, manake ameshakaa Alafu naomba omba tu maombi sijui dakika mbili, dakika, unafikiri utamtoa? Hakuna kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Basi Tony unaweza kumaliza. Tunashukuru kwamba tumejiwa na wageni, na kabla sijawaita.